Singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu. Naushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nimetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, ndani yangu sina kitu, naushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nimetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako.
Msafiri mgeni duniani, sioni kwangu hapa ni huko juu Tembelea tena,
I pray that you come to me again.
hukuweza kunipatia siku ya leo par hasard, hukuweza kunipatia kwa kubahatisha hii siku ya leo,
To give me this day again today.
bali ulinipatia siku ya leo, kuna makusudi yake,
But you gave me to this day for a purpose.
na ndio maana niko hapa katika mchana wa leo.
And that's why I'm here today.
Naomba uweze kunitembelea nami.
I pray you don't pass me.
Kila mmoja wetu atapaza sauti na kusema, Mungu nikumbuke,
Each one of us will pray and say, Lord, remember me.
ushike madhaifu yangu,
Take my weakness.
unisaidie Bwana,
Help me, Lord.
kama jinsi mwimbaji anavyosema, kwangu ni mbinguni, hapa kudunia sio kwangu.
As the singer singing, home is heaven.
Mbinguni ambapo kuna uzuri wote, mbinguni ambapo kuna raha yote, na mimi nahitaji niweze kuingia hiyo sehemu ambayo uliweza kutayarishia bibi harusi.
Heaven that has all the goodness. I pray to help me to get there. And that day that you prepared to the bride, remember me, Lord, today.
Unikumbuke Bwana katika muda wa saa hii. Muombe Mungu, mkaribishe Bwana anapobariki wengine bibi harusi ulimwenguni kote,
Pray God. Welcome God. As He bless others, as He bless the bride around the world, to not pass you, to not pass me.
asikupitie na wewe pia, asinipitie na mimi pia. Karibu sana.
Welcome.
Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Wezesha nguvu zako, jaza nguvu zako, jaza kila mmoja, shughulika na kila mmoja wetu Bwana katika ibada hii, shughulika na kila mmoja Bwana. Unapobariki bibi harusi ulimwenguni kote, na sisi Bwana usiweze kutupitia. Tusaidie Bwana waliokuwa wadhaifu, walioshindwa katika safari. Acha Bwana uweze kuwatembelea muda wa saa hii, uweze kuwajaza nguvu, uweze kuwaponyesha walio wagonjwa, wapatie nguvu, amani na afya katika jina lako Yesu Kristo Bwana mtukufu. Tusaidie tena Bwana, tutendee mema Bwana katika ibada yetu. Unapobariki bibi harusi na sisi hapa Bwana, tafadhali usitupitie, tusaidie, tutendee mema Bwana katika jina lako Yesu Kristo.
Tunaamini karibia, tunaamini kwamba tutangulia Yesu, kwa kuwa uko Mungu unayetembea Yesu Kristo kwa saa. Acha sasa Mfalme tupate kukusikia na kukusikia na kukuona Mfalme, ujibu maombi ya kila mmoja. Ninaamini hakuna kinachoshindikana mbele zako.
Il compte danger.
Ndiyo, karibu kwa ndugu mbele kuweza kukabidhi mikononi mwa Bwana na kuweza kuomba Bwana awe pamoja nasi, adhibiti kila ibada yote ambayo itatendeka hapa, nyimbo, maombi, neno. Bwana aweze kuwa pamoja nasi. Karibu sana ndugu kwa muombaji.
Ndio Bwana wetu Yesu Kristo, tena tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema asante kwa yote ulitenda maishani mwetu Mfalme.
Amen.
Tazama, ingaliyopita tulikuwa hapa Yesu Kristo, tukasema Mfalme utulinde tena katika Ijumaa yote, tena tukutane sisi wote tukawa tuko wazima.
Ndio.
Tazama Yesu Kristo ulitimiza ombi letu.
Ndio.
Tazama Yesu Kristo ulitusikia sote kisi tulivyokuwa hapa, tena tulikutana na sisi sote tulivyokuwa wazima.
Ndio.
Sifa na shukrani zikurudilie wewe Yesu Kristo, kwa maana hakuna chochote tulichokupatia bali neema yako, tuna upendo wako Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Tazama Mfalme, siku ya leo tulikuja hapa Mfalme ni ajili ya neno lako Mfalme, ni ajili ya kuja kukusikia wewe Mfalme useme nasi Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Tazama sasa tunakuonesha programu yote ya siku ya leo Yesu Kristo, mwanzo hadi mwisho Mfalme, wewe peke yako ongoze Yesu, peke yako ongoze neno, peke yako ongeze nyimbo, peke yako Yesu Kristo miongoni mwetu Mfalme.
Ndio Bwana. Ndio. Mm. Ndio.
Acha Roho Mtakatifu awe kati yetu Mfalme, kwa maana neno lako linasema wawili wala watatu wakiana na jina lako na miongoni mwao.
Amen. Eh. Amen.
Nasi tunaamini wewe uko Mungu unatimiza neno lako Mfalme. Acha sasa miongoni mwetu Mfalme, acha kisi tulivyokuja tusirudi bure Mfalme. Kila aliyokuja na matatizo mbalimbali Yesu Kristo apate kutoka hapa akijibiwa Mfalme.
Amen.
Tunaamini kwa Yesu Kristo kukutana kwetu hapa Mfalme sio kwa bure, bali kuna makusudi na makusudi yetu Mfalme ni ile siku moja tupatie uzima wa milele Mfalme.
Ndio. Amen.
Acha sasa Yesu Kristo matamanio yetu Yesu Kristo peke yako Mfalme upate kujibu kila mmoja hitaji lake, ombi lake Mfalme, peke yako tuongoze, peke yako uwe nasi Mfalme.
Amen. Amen. Ndio.
Acha nafsi zetu na mioyo yetu Yesu Kristo tunazungamisha mbele zako Mfalme, peke yako Yesu Kristo uwe nasi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Amen.
Tunaamini kuna kinachoshindikana mbele zako, umesikia kuomba kwetu, ni mjina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana atubariki sana. Bila kuchelewa, tutaweza kuimba nyimbo hii Le Dieu puissant, c'est Jésus.
Without delay, we're gonna sing this song.
Le Dieu puissant, c'est Jésus. Karibu kwa ngoma ili tuweze kumwimbia Mungu. Na nyimbo ya pili ni 117 katika nyimbo za wokovu. Katika nyimbo hiyo ya pili, ndugu atapitisha kapo la sadaka. Karibuni sana, karibu sana tuweze kumwimbia Mungu wetu. Le Dieu puissant, c'est Jésus, c'est le prince des paix, le Père de l'éternité, c'est le roi des beautés, c'est merveilleux en sagesse, beauté toutes choses, sa bénédiction divine, en Jésus incarné, tout est en lui. Tout est Nitaweza kumlilia Bwana aweze kunikumbuka.
Amen. Amen.
Ibada ya siku ya tatu nitaweza kulia Bwana ili aweze kunikumbuka. Mungu,
Wednesday worship, I will cry to God so He can remember me.
wakati watakatifu wake wataweza kukusanyika na mimi nahitaji niweze kuwa katikati yao.
When His holy will gather, I want to be among them.
Mungu awabariki sana.
The Lord bless you.
Ndiyo, hapa kuna karatasi mbili ya shukrani. Hapa kunasema good morning brothers and sisters. It's me Marie. I would like to sing for my God. God bless you richly. Amen. Hakuna ingine karatasi. Shalome, kanisa la Bwana. Ni sisi vijana ambao tulipendelea kuweza kumshukuru Mungu katika wimbo. Mungu atubariki. Amen. Ndiyo, bila kuchelewa tutamkaribisha kijana Marie, ataweza kupita mbele ili aweze kumshukuru Mungu kupitia wimbo, na baada ya hapo vijana nao wataweza kukamatia. Karibuni sana na Mungu atubariki.
Who is worthy to be praised? So shall I be saved from my enemies. I will call upon the Lord. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. I will call upon the Lord. The Lord liveth, and blessed be the rock, and let the God of salvation be exalted. The Lord liveth, and blessed be the rock, and let the God of my salvation be exalted. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. I will call upon the Lord. The Lord liveth, and blessed be the rock, and the Lord of my salvation be exalted. The Lord liveth, and blessed be the rock, and let the God of my salvation be exalted.
Shalom.
Na sisi tunataka kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anazidi kututendea. Sasa tumshukuru katika nyimbo ya Connect 76. Mungu awabariki.
Amen.
Jéhovah Dieu, nous venons ici devant vous, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur. Nous avons fait tout, Seigneur Jésus, pour que votre esprit, Seigneur Jésus, puisse venir ici et dans l'église, Seigneur. Car, Seigneur, si nous commençons les cultes, Seigneur, sans de remercier vous, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, sans chanter votre gloire, Seigneur Jésus, l'esprit ne sera pas là, Seigneur Jésus. Mais nous, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, en savoir, Seigneur, comme Branham a dit, Seigneur Jésus, les chansons, c'est notre moyen, Seigneur, de faire l'Esprit de Dieu venir encore dedans l'église, Seigneur Jésus. Et c'est pourquoi nous tous, Seigneur, nous venons ici, Seigneur, avec notre offrande aussi, Seigneur. Notre cher frère Branham, Seigneur, a dit l'offrande n'est pas vraiment besoin de faire, Seigneur Jésus. Car lui-même, il savait, Seigneur, qu'il y avait des gens qui n'avaient pas, Seigneur Jésus, l'offrande à donner, Seigneur. Mais lui, il disait que les cultes est les plus grandes choses, Seigneur, car tout le monde vient pour la parole, Seigneur. Mais nous, quand même, parce que nous avons l'amour de vous dedans notre cœur, Seigneur Jésus, nous avons donné l'offrande que nous avons pour donner à vous, Seigneur Jésus. Béni soit tout le monde, Seigneur, qui a donné cette offrande, Seigneur. Quand il a dit, si il n'y a personne qui peut manquer cette quelque chose ici sur la terre sans avoir une autre chose dans le ciel, Seigneur. Et Dieu sera pas en dette à tout le monde, Seigneur Jésus. Il n'y a personne qui peut être en dette, Seigneur Jésus. Toute dette que Dieu a, Seigneur, il redonne avec encore plus d'argent même, Seigneur Jésus, plus d'intérêt, Seigneur Jésus, Seigneur. C'est pourquoi nous mettons tout devant votre nom, Seigneur Jésus. Tout devant votre parole, Seigneur. Bénis tous ceux qui ont donné cette offrande, Seigneur. Bénis l'offrande en soi, Seigneur Jésus. Et bénis l'Église, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur. Nous te remercions pour ça, Seigneur. Et nous savons que tu vas nous bénir plus, Seigneur Jésus-Christ, Seigneur, avec la parole qui sera donnée à nous aujourd'hui, Seigneur. Nous te remercions, Seigneur, et nous remettons les cultes d'aujourd'hui devant votre nom. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen.
Amen. Amen.
Mungu pa kuabudia. Kama ukiangalia mwezi ABADB, hapo ni humaanisha Aprili. Mwezi Aprili ndio wakati walipotolewa. Na sasa jambo la ajabu ni kwamba sisi usiku wa leo kama wamwabuduo Mungu katika siku hii tunayoishi, na tunaona mawazo mengi sana mbalimbali ya watu, na kadiri kuna mawazo tofauti kuhusu mambo, hapana budi kuwe na maswali tofauti.
Ndio.
Hapana budi kuwe na jibu moja la kweli kwa kila swali linaloulizwa.
Ndio.
Hili ni nini? Vema, wangesema dawati. Ni la nini? Naona sasa hapo mtu fulani aweze kusema si dawati, ni ubao. Vema, ni ubao, lakini hata hivyo ni dawati. Unaona, yapaswa kuwe na jibu la kweli kwake, na kama ningeuliza swali kuhusu chochote, yapaswa kuwe na jibu la kweli. Kwaweza kuwe na lililo la karibu nalo, lakini yapaswa kuwe na jibu la kweli la moja kwa moja kwa kila swali.
So therefore, every question that comes up in our lives,
Kila swali linalozuka maishani mwetu yabidi kuwe na jibu la kweli na sahihi. Na sasa leo tunasikia ikineno na watu wetu wengi sana ulimwenguni leo, kwa kuwa mimi ni mmishenari na nimefanya safari nyingi za ng'ambo na kuzunguka dunia. Nimekutana na dini nyingi mbalimbali kama vile Buddha na Islamu na Washiti na Wajain na kadhalika, dini za dunia. Na halafu hapa katika Marekani yetu wenyewe na nchi zingine za kigeni, nakutana na makanisa yetu yote mbalimbali, kama vile makanisa yetu ya kimadhehebu, kuanzia na kanisa la mwanzoni la Katoliki ya Kirumi na halafu la Kiyunani na kadhalika na kanuni mbalimbali, na halafu kufikia katika zile nyakati zote za kimadhehebu na madhehebu mbalimbali 900 na kitu ya Protestanti. Sasa kila moja yao bila shaka ungeweza kuona wazo lao, nami siwezi kuyalaumu. Kila mmoja hudai kwamba wao ndio ile kweli, wana ile kweli, na watu ambao ni washiriki wa makanisa hayo wanapaswa kuamini hiyo, kwa sababu wamesalimisha kikomo chao cha milele juu ya mafundisho Ya kanisa lile, naye yanatofautiana sana moja kwa lingine mpaka inazusha maswali mbalimbali 900 na kitu.
Therefore, being
Kwa kuwa kuna maswali 900 na kitu mbalimbali, yapaswa kuwe na jibu moja sahihi. Na ningetaka kwetu sisi usiku wa leo, kwa kuwa tunajaribu kwenda mbinguni na kumlaki Bwana wetu Yesu ambaye sote tunampenda, ningetaka kutafuta katika maandiko kuliona hilo.
Now, if it is a
Sasa kama ni swali la Biblia, basi lapaswa liwe na jibu la Biblia. Halingepaswa akuweza kuja kutoka kundi la watu, kutoka kwenye ushirika wowote ule, au kutoka kwa mwalimu fulani, au kutoka kwa madhehebu fulani. Lapaswa litoke moja kwa moja katika maandiko kwamba ni wapi mahali pa Mungu pa kukutania, pa kuabudia. Na hakika akiwa Mungu, kuna mahali pa kukutania, mahali fulani ambapo yeye hutu. Na hakika akiwa Mungu, kuna mahali pa kukutania, mahali fulani ambapo yeye hukutana. Sasa tunaona hapa kwamba katika Kumbukumbu la Torati hapa, hapo mwanzo Musa akikariri maandiko, mambo ambayo alikuwa tayari amewaambia wao jinsi ambavyo yeye alikuwa amewatoa kwa mkono mkuu na wenye nguvu kutoka Misri, na alikuwa kwanza amewaimarisha.
They were called the people of God
Waliitwa watu wa Mungu mpaka walipotoka Misri, ndipo wakaitwa kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa ni kusanyiko, au kwa kweli kanisa humaanisha walioitwa watoke, wale ambao wameitwa watoke,
And they come out of Egypt.
nao walitoka Misri wapate kuwa kanisa. Sasa Mungu aliwaambia wakati wao kabla ya kulijenga hekalu na yote waliotenda, nitachagua mahali pangu mimi pa kuabudiwa, nami nitaweka jina langu ndani yake. Na hapo ndipo mahali pekee ambapo Mungu atakutana na mtu yeyote. Ilikuwa kwa chaguo lake mwenyewe. Yeye alichagua mahali pake, na mahali ambapo yeye alichagua, yeye aliweka jina lake. Aya pili hapa inatuambia kwamba angeweka jina lake mahali ambapo yeye amechagua kwa watu kumwabudia yeye. Sasa jambo lenyewe ni kwamba tunataka kuona mahali hapo ni wapi, huku kukiwekwa na mawazo 900 na kitu mbalimbali, kwa kuwa tunaweka kando dini zote za kishenzi na kuzungumzia tu kuhusu dini ya Kikristo. Hata hivyo, nina mzigo kwa washenzi, la sivyo hakika singekuwa nimekwenda huko kuzungumza nao, lakini hawako sahihi. Ukristo ndiyo dini pekee ambayo ni ya kweli, ni Ukristo. Sisemi hilo hasa kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa sababu ninaamini hiyo kuwa ndiyo kweli, ndiyo dini pekee iliyo sahihi. Nimefika kwenye kaburi ambapo farasi mweupe anabadilishwa kila masaa 4, ambapo Muhammad, kuhani maarufu na kiongozi mara baada ya Kristo, alidhaniwa kuwa nabii, na mimi sina shaka alikuwa hivyo mara tu baada ya wana wa Makabayo. Lakini wakati wao yeye alikufa, alidai kwamba atafufuka tena na atauteka ulimwengu mzima. Sasa kila baada ya masaa 4 wanabadili walinzi, nao wanamweka farasi mweupe penye kaburi lake. Wamefanya hivyo kwa miaka 2000 wakimtazamia yeye kufufuka tena na kuuteka ulimwengu. Bali mnaona, kisha unaenda kwa Buddha. Buddha aliishi miaka mia kadhaa, kama miaka 2300 iliyopita, mungu wa Japan. Kwa hiyo alikuwa mwana falsafa, kitu kama Confucius na kadhalika. Lakini wote hawa kwani waanzilishi na kadhalika, wote walikufa na filosofia yao, nao wamezikwa na wamo kaburini.
Ndio. Amen.
Lakini Ukristo ambao ulianzishwa na Yesu Kristo Na kaburi tupu.
Hey. Ndio.
Yeye alikuwa ndiye mtu pekee ambaye aliwahi kusimama duniani na kuishi na kusema, ninao uweza wa kuutoa uhai wangu na kuufufua tena.
Hey. Ndio. Ndio. Amen.
Naye alifanya hivyo, naye yu hai leo kwa sababu yeye yu pamoja nasi na
Amen.
hujidhihirisha mwenyewe kwa ishara dhahiri na maajabu ambayo yeye aliahidi kwamba angetenda kuonyesha jambo hilo, kiasi kwamba nguzo ya moto ambayo iliongoza wana wa Israeli jangwani ipo pamoja nasi leo.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata ingepigwa picha ikitenda ishara na maajabu ambayo yeye aliahidi hiyo ingetenda katika siku hii.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiona maneno yote ambayo yeye aliahidi yakidhihirishwa siku hii. Kwa hiyo ulimwengu mwingine wa kishenzi huko nje ni Ukristo. Sasa kwa kuwa kuna maswali 900 na kitu kuhusu mahali ambapo Mungu hukutana, yeye hukutana na Wamethodisti au yeye hukutana katika Batisti, na yeye hukutana na hili na lile na lile jingine. Sasa pana swali hapo. Kwa hiyo kila mtu yambidi kutafuta wokovu wake kwa hofu na kutetemeka.
Ndio.
Lakini usiku wa leo nataka kujaribu kutafuta na kuthibitisha katika maandiko mahali gani sahihi ambapo Mungu hukutana na kuabudu pamoja na watu. Na kama hapo ndipo mahali pekee yeye atawahi kukutana.
Ndio.
Sasa tulichukua kifungu hiki kutoka katika Kumbukumbu la Torati. Ni neno la Kiyunani lililo na maana mbili au linamaanisha sheria mbili. Neno la Kiyunani Kumbukumbu la Torati linamaanisha sheria mbili mbalimbali, na hizo ndizo tu Mungu alizonazo, sheria mbili mbalimbali. Mojawapo ni sheria ya mauti na nyingine ni sheria ya uzima. Mungu ana sheria mbili: kumfuata yeye na kumtumikia na kumwabudu yeye ni uzima.
Ndio. Ndio.
Kukataa jambo hilo ni mauti. Kuna sheria mbili ndani ya Mungu. Sasa mojawapo ya sheria hizo ilitambuliwa na ulimwengu katika mlima Sinai. Mungu alimpa Musa na Israeli sheria. Si kwamba ile sheria ingeweza kuwasaidia, bali ile sheria iliwaonyesha kwamba walikuwa wenye dhambi. Hadi wakati ule hawakujua dhambi ilikuwa ni nini mpaka walipopata sheria. Hapawezi kuwa na sheria bila ya adhabu. Sheria si sheria bila ya adhabu. Kwa hiyo basi, kuvunja sheria ni dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Hadi Mungu alipowafanyia sheria hawakuhesabiwa makosa. Na kama hakuna sheria hapa ambayo inasema huwezi kwenda zaidi ya maili 20 kwa saa, basi unaweza kwenda zaidi ya maili 20 kwa saa.
Ndio.
Lakini ikiwepo sheria isemayo huwezi kufanya hivyo, basi kuna sheria na adhabu nyuma yake. Sasa mauti, sheria ya mauti ilikuwa ni zile amri zilizotolewa katika mlima Sinai ambazo zilimwambia binadamu kwamba alikuwa mwenye dhambi na kuzivunja sheria za Mungu alikufa.
Ndio.
Bali hakuna wokovu katika Torati. Ilikuwa ni polisi tu ambaye aliweza kukufunga jela, haikuwa na kitu cha kukufungulia.
Ndio. Amen.
Lakini basi alitoa sheria nyingine. Hiyo ilikuwa katika mlima wa Kalvari ambako dhambi ilihesabiwa katika Yesu Kristo, na hapo adhabu ikalipiwa, na sio na bila ya sheria, lakini kwa neema umeokolewa, kwa neema ya Mungu, kwa kuchaguliwa hapo awali kwa ajili ya Mungu kukujua tangu awali.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Sasa tunaona sheria hizi mbili, Kumbukumbu la Torati zikizungumzia juu ya sheria mbili.
Amen.
Kulikuwa na sheria mbili, moja ilikuwa sheria ya mauti na ile nyingine sheria ya uzima.
Ndio. Hey. Amen.
Kulikuwa pia na maagano mawili waliopewa watu, tutayazungumzia asubuhi.
Yeah. Ndio.
Moja lilitolewa kwa Adamu kwa masharti, ukitenda hili na usitende lile, lakini sheria hiyo ilivunjwa. Adamu, Hawa aliivunja hiyo katika bustani ya Edeni. Alafu Mungu akafanya agano la pili na akampa Ibrahimu hilo, na sheria hiyo ilikuwa bila masharti, si kile ambacho umetenda au kile utakachotenda.
Ndio.
Yeye alisema nimekwisha litenda.
Ndio.
Hiyo ni neema, hiyo ni sheria ya uzima. Mungu alitenda jambo hilo kwa ajili ya Ibrahimu Na uzao wake baada yake. Hiyo ni kusema uzao wote wa Ibrahimu, kama Biblia ilivyosema, Israeli wote wataokoka, lakini haimaanishi Wayahudi, kama Paulo alivyosema, aliye Israeli kwa ndani au Israeli kwa nje. Kwa nje, kama tulivyozungumzia usiku wa juzi, ilikuwa ni watoto wa Isaka kwa kujuana kimwili, lakini sheria ya Mungu ilikuwa kwa njia ya Kristo ambaye alikuwa uzao wa kifalme wa Ibrahimu, ili kwamba kwa neema Israeli wote wapate kuokoka.
Ndiyo.
Kusema wote walio katika Kristo wameokoka. Wote, agano la pili la Mungu. Bali mambo haya yote yalikuwa kivuli cha Kristo. Sasa angalia haya ya pili, haya ya pili hapa katika Kumbukumbu la Torati 16. Abudu katika mahali ambapo nimepachagua. Sasa yakubidi umwabudu Mungu. Yeye alisema katika mahali ambapo mimi nimechagua, sio alipochagua mtu mwingine, bali nilipochagua mimi. Sasa kama Mungu amechagua mahali, yatupasa sisi basi kutafuta yale yeye amesema kupahusu. Basi ni wapi? Nataka kupapata, kwa sababu kwa kweli nataka kumwabudu yeye. Sote tupo hapa usiku wa leo ili kumwabudu yeye. Tumeketi hapa usiku wa leo kama Wamethodist, Wabaptisti, Wakatoliki, Mashahidi wa Jehova, Christian Science na wote, lakini sote tunatafuta jambo fulani. Tunataka kujua kweli. Biblia ilisema mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Mtu fulani, huwezi kujua unalotenda, hujui jinsi ya kulitenda mpaka ujue namna ya kulitenda. Hujui la kufanya mpaka ujue jinsi ya kulifanya hasa. Yakubidi ujue unalofanya na jinsi ya kulifanya. Hili linatuonyesha kwamba Mungu anapo mahali pa kukutania waabudu wake katika mahali fulani pamoja, mahali hapo pekee ndipo Mungu anapokutana na wamwabuduo yeye.